Ndugu yangu mpendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu na kumtukuza. Mungu ameendelea kutulinda, ameendelea kutupenda na ametujalia nguvu kubwa ya kuamka salama, lakini uhai ambao tunao siku ya leo. Niko mbele yako Bwana Yesu, tunakuomba hata kwa ajili ya watoto wako ambao wanaendelea kutufuatilia katika ibada hii na maombi haya ya kila siku asubuhi. Yesu, tunaomba nguvu yako ikatutangulie na neema yako kupitia Roho Mtakatifu ikawe pamoja nasi. Ndugu yangu, tunaenda kutafakari ujumbe huu wa wokovu nyumbani kwako, wokovu wa Kristo nyumbani kwako. Naomba ufungue moyo wako kwa Mungu ili Mungu akaweke kitu kipya ndani yako kupitia wokovu. Na ujumbe huu utaongozwa na neno la Mungu kutoka katika ile Injili ya Luka Mtakatifu, ile sura ya 19, tuangalie ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja wa watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Aliweza asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo nimenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa ila, namrudishia mara nne. Ndugu yangu, kama nilivyosema, wokovu nyumbani kwako. Zakayo huyu, Biblia inasema alikuwa mtoza ushuru kule mji wa Yeriko, mtu mwenye cheo, mtu mwenye dhamana, mtu ambaye alikuwa anaheshimika sana pale. Aliposikia habari za Yesu akatamani kumwona Yesu, lakini hakuweza kumwona kwa sababu maandiko yanasema yeye alikuwa ni mfupi wa kimo na umati ulikuwa mkubwa sana umezunguka mahali pale. Lakini hilo alikuwa kikwazo kwake Zakayo. Zakayo akatafuta uwezekano wa kumwona Yesu, akatangulia mbele mbio. Biblia inasema akatangulia mbele mbio, alafu akaenda akapanda juu ya mkuyu apate kumuona. Na Biblia inasema kwa kuwa alikuwa anajua atapita mahali pale. Hebu angalia neno hili, kwa kuwa alikuwa anajua atapita mahali pale. Huyu mtu mwenye fedha, huyu mtu tajiri anakimbia apate kumuona Yesu, anakwenda juu ya mti apate kumuona Yesu. Kwa mamlaka yake pengine angeomba hata nafasi katikati ya watu kwamba jamani, ninaomba nikae hapa, na watu wangeweza kumpa ile nafasi. Lakini alikuwa anataka amuone Yesu kwa namna nyingine tena, kwa namna ya unyenyekevu. Na maandiko hapa anasema Yesu alipofika mahali pale akatazama juu. Hebu jiulize, Yesu alijuaje Zakayo yuko juu ya mti? Biblia haisemi kama Zakayo alimuita Yesu, lakini Yesu akatazama juu. Alafu akamwambia Zakayo, fanya haraka, shuka, shuka upesi, alafu imenipasa kwenda nyumbani kwako. Alafu sio hilo tu, amesema kwamba watu wa mahali pale wakasema, huyu mtu anakwendaje kukaa nyumbani kwa mtu mwenye dhambi? Akanungunika. Yesu akasema, nitakwenda nyumbani kwako. Alafu Zakayo akashuka upesi. Na Yesu akaongea na Zakayo kwamba leo wokovu umeingia nyumbani kwako. Jambo la kwanza kabisa ambalo ungeweza kuliangalia hapa, Zakayo alipanda juu ya mkuyu apate kumuona Yesu. Yesu alikuwa anapita chini. Yesu alipofika akamwambia Zakayo kwamba leo nitashinda nyumbani kwako. Wokovu umeingia nyumbani kwako. Yesu ni wokovu wetu. Yesu ndiyo kimbilio letu. Yesu ndiyo msaada wetu. Na alipofika akamwambia, kwa kuwa wewe ni mwana wa Ibrahim. Na Zakayo baada ya kusikia neno lile, moyo wake ukachomwa. Akamwambia Yesu, tazama, nusu ya mali yangu nitawapa maskini, na wale niliowanyang'anya nitawarejeshea mara nne. Nini manake? Zakayo alikuwa anatafuta msamaha.
Huyu alikuwa mtoza ushuru. Kuna watu waliochukulia mali zao. Kuna jambo ambalo alikuwa amefanya sio haki, lakini nguvu iliyoingia ndani yake ya kumtafuta Yesu ilimkumbusha pia kwamba anahitaji kuongoka, anahitaji kuacha dhambi, anahitaji kuanza kutenda matendo mema. Zakayo ni tofauti na yule kijana ambaye maandiko yanasema katika ile Injili ya Mathayo sura ya 19 kwamba naye alimfuata Yesu. Alipofika akamwambia Yesu kwamba nifanye nini ili nipate kuuona ufalme wa mbingu. Na Yesu akamwambia azishike amri zote 10. Na yule kijana, Biblia inasema alikuwa amemwendea kwa kumjaribu, akaambiwa zile amri 10 zote. Yesu akamjibu Yesu kwamba zile amri 10 zote amezishika. Basi Yesu akamwambia yule kijana, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze vyote ulivyo navyo. Angalia ile sura ya 19 Injili ya Mathayo ule mstari wa 21. Enenda ukauze vyote ulivyo navyo, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Biblia inasema yule kijana aliposikia yale maneno akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Hebu neno hilo likae moyoni mwako, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Watu wengi wameshindwa kumfuata Yesu, wameshindwa kupokea wokovu wa Yesu Kristo kwa sababu wamepokea baraka fulani, wamepokea mali nyingi, wamepokea mambo ya mwilini ambayo yamewafanya kabisa wakose kuweza kuishi maisha matakatifu. Waingiwe na huzuni pale wanapoambiwa na Yesu njoo huku. Basi yale maneno yalimuumiza yule kijana, akatoka kwa Yesu akiwa na huzuni sana. Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu. Ninawaambia tena, si rahisi kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbingu, lakini ni rahisi zaidi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Wanafunzi waliposikia wakashangaa sana, wakasema, ni nani basi awezaye kuiona wokovu? Yesu akakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yawezekana. Alafu pale palikuwa na Petro ambaye alikaa na Yesu kwa muda mrefu. Kumbuka Petro aliitwa na Yesu kutoka kule anakovua samaki, ziwa Genesareti, Injili ya Luka ile sura ya 5. Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Hebu angalia neno hili. Kumbe Petro alikuwa anatafuta vitu vya mwilini, na Yesu akamwambia, amin nakuambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya mtaketi na mwana wa Adamu katika kiti cha enzi cha utukufu wake, na ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Lakini kila mtu aliyeacha nyumba na mtu aliyeacha mume au mke au baba au mama au watoto au shamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Na akasema wengine waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wengine waliokuwa wa mwisho watakuwa wa kwanza. Petro aliingiwa na tamaa ya kujua, sasa Yesu, kama yule kijana mwenye mali umemwambia kauze zile mali, sasa sisi tunaokufuata kila siku tutapata nini? Kumbuka Petro, Yesu alipokufa alirudi tena kuvua samaki kule kule alikotolewa na Yesu. Injili hii ya Mathayo ukisoma hii sura ya 28 unaweza ukaona kwamba Injili ya Yohana ukisoma ile sura ya 20 unaona Yesu anamtokea baada ya kufuka, anawatokea wanafunzi wake ile jioni, ilipokuwa siku ya Juma jioni, lakini hapakuwepo Tomaso, hakuwepo. Lakini Yesu wakati anawatokea, Yesu akakaa nao akaanza kuwasimulia yale yanayokuja baadaye. Petro akiwepo pale, Yesu akamwachia Petro kanisa baada ya kuhoji juu ya upendo wa Petro kwa Yesu Kristo.
Alimuuliza Petro, Simoni Petro, je, wanipenda? Alimuuliza mara tatu. Simoni akajibu, Bwana, hakika mimi nakupenda. Akamuuliza tena, wanipenda kuliko hawa? Maana alimaanisha wale wanafunzi wenzake au samaki aliokuwa wamerudi kwenda kuwavua. Baadaye Petro akasema, Bwana, wewe wajua jinsi ninavyokupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Wokovu wa Kristo ni Kristo mwenyewe kukaa ndani yetu. Kumbuka yule Simioni ambaye alimpokea Yesu kwenye hekalu, ile Injili ya Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa 22, maandiko yanasema alipompokea Yesu akasema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende zake kwa amani, macho yangu yameuona wokovu wako. Lakini kumbuka unabii wa Zakaria katika ile sura ya kwanza Injili ya Luka mtakatifu, alisema Zakaria, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa, ametusimamisha katika pembe ya wokovu, katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Pembe ya wokovu. Wokovu ni nani? Wokovu ni Yesu Kristo. Hauwezi kuwa muamini wa Kristo, huwezi kuwa muumini wa Kristo au ukawa Mkristo bila kuwa na Kristo ndani yako ambaye yuko katika viwango vya juu ambavyo unaweza kuwahubiria watu wengine wokovu wake. Wokovu ni nini? Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi ile sura ya 10 kuanzia na ule mstari wa 9 mpaka wa 13 anasema wokovu ni nini? Katika tafsiri ya wokovu kwamba ukimkiri Kristo kwa kinywa na ukaamini moyoni mwako kwamba alikufa katika wafu, manake utaokoka. Wokovu ni rahisi sana. Wokovu ni rahisi sana. Umkiri Kristo leo kwa kinywa na ukaamini moyoni mwako kwamba yeye Kristo alikufa na akafufuka katika wafu. Biblia inasema nawe utakuwa umeokoka. Lakini ameendelea pale, amesema kwa maana andiko la nena, kila amwaminiaye hata tayarika, kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi Myunani, hata tayarika, kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi Myunani, maana yeye yule Bwana wa wote, mwenye utajiri wa wote wamwitao, kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Mungu anataka roho yako leo. Mungu anataka akuokoe. Mungu anataka akuponye siku ya leo. Hebu mtazame Zakayo ambaye alikuwa mtu tajiri. Kwa Mungu hakuna utajiri. Vitu vyote vyatoka kwake na kwake tunavirejesha. Hebu tazama njia zako ulizopita. Tazama mapito uliyoyapitia. Tazama magumu uliyopitia. Njoo kwa Yesu leo akuponye. Njoo kwa Yesu leo akuokoe. Njoo kwa Yesu leo akuchukue dhamana ya wokovu wako wa kweli, ukimtwika mizigo yako yote, na yeye aende pamoja na yote ambayo yamekuumiza kwa muda mrefu. Inawezekana unapita kwenye dhambi nyingi na zimekusababishia magonjwa, zimekusababishia maumivu. Nataka nikuletee ujumbe huu asubuhi ya leo. Yesu anakupenda. Yesu anakuita. Yesu anakuhitaji, anahitaji moyo wako. Hebu fungua moyo wako. Zakayo yule mtoza ushuru, ilifika mahali alisema, vyovyote nilivyokuwa navyo nitawapa maskini, chochote nilichodhulumu nitakirudisha kilikotoka. Ili afanye nini? Apate kumpata Yesu. Nikodemo alipomfuata Yesu usiku, ile Injili ya Yohana sura ya 3, alimwambia Bwana, mimi nataka kukuona wewe, mimi nataka kuurithi uzima wa milele. Mambo tunayoyapitia hapa duniani ni mengi. Hebu angalia siku Mungu akikuita. Ziko namna nyingi Mungu anatuita. Unawezekana ukawa unasafiri kwenye gari leo, ukapata ajali, Mungu akakuita. Inawezekana uko kitandani sasa ni mgonjwa, Mungu akakuita. Au haumwi kabisa, kuna jambo linaweza kukutokea likakusababishia pressure, likakusababishia ugonjwa wote, mshtuko wa moyo, ukafa ghafla. Mungu akakuchukua. Utakuwa mgeni wa nani? Njoo kwa Yesu leo. Yesu anakupenda. Yesu anakuita akakuponye. Yesu anakuita akusaidie. Yesu anakuita ili uweze kuona uzima wa milele. Yale uliyoishi hapa duniani ni mengi sana umefanya, lakini hebu mtazame Kristo. Tazama upendo wake. Alikuja duniani yeye hakuwa na dhambi, lakini alikubali kufa msalabani kwa ajili yako wewe na mimi. Naye anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, sisi tumekombolewa.
Hebu tafakari sana toka kule ambako ulianza kuishi mpaka leo, mambo mangapi umefanya? Yesu anakupenda. Kubali leo Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Asante ya Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako la wokovu. Asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama huyu. Mungu, ninaomba Roho wako mwema aingie kwenye maisha yake, akamtakase na kumwokoa, akaondoe dhambi zake Bwana, akukiri wewe kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amepita kwenye mambo mengi, yamemuumiza moyo, amekata tamaa, amerudi nyuma. Vita ni kubwa kwenye maisha yake. Vita ni kubwa e Bwana pale ofisini. Vita ni kubwa kwenye jamii anayokaa. Vita ni kubwa pale mtaani. Vita ya majirani ni kubwa, vita ya ndugu ni kubwa. Lakini wewe Bwana ni Bwana wa vita. Simama mpiganie, simama mtetee Bwana. Mwokoe na kila jambo lililo baya Bwana. Mwokoe na mitego ya shetani e Bwana. Mungu, ninamwombea. Anapokiri wokovu, anaposema amekuamini Yesu Kristo ili ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu ukaweke kitu kipya ndani yake, ukamponya na kumfungua. Kama anapitia ugonjwa wa aina yoyote Bwana, umfungue, umponye. Nguvu yako Mungu impiganie yeye na nyumba yake. Baba, usimwache akaendelea kupotea. Achilia wema wako kwenye maisha yake. Msaidie e Bwana. Msaada wetu watoka kwako Yesu Kristo. Inuka msaidie baba huyu, inuka msaidie mama huyu. Mungu ponye, fungue. Naombea Bwana amani yako. Kama iko dhambi ilifanyika kwenye familia hii, kama iko dhambi ilifanyika katika maisha ya baba huyu au mama huyu, Mungu mrehemu, Baba umsamehe, Mungu mwokoe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mkono wako wa baraka uwe pamoja naye, mkono wako wa baraka umuinue, mkono wako wa baraka umsaidie. Uovu aina wote ukatoke ndani yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu, tunamwombea nguvu yako, tunamwombea baraka zako, tunamwombea kuinuliwa, tunamwombea Bwana heshima, tunamwombea Bwana utakaso. Mungu, guse baba huyu siku ya leo, mguse mama huyu siku ya leo, mtoe kwenye mahangaiko, mtoe kwenye mashambulizi, mtoe kwenye mashaka, mtoe kwenye hofu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu, tunaomba ulinzi wako juu ya watoto wake, tunaomba ulinzi wako juu ya mali zake. Baba, ukamuinue kwenye biashara yake. Roho Mtakatifu, Roho mwenye nguvu, uwe pamoja naye, mtie nguvu, umsaidie. Baba, tunaomba kwa ajili ya ulinzi wa familia zetu zote. Tunaomba kwa ajili ya ulinzi wa nchi yetu pia, ulinzi wa viongozi wetu. Mungu, usinyamaze kimya katika kututetea. Roho Mtakatifu, endelea Bwana kuwa pamoja nasi, ukatuheshimishe, ukatulinde, ukatutunze. Wema wako Bwana usikupungue daima, milele na milele. Nalihimidi jina lako katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.